Naitwa Hilda Malosha, ni afisa maendeleo jamii Manispaa ya Ubungo, ni mratibu wa dawati la jinsia hapa Manispaa ya Ubungo. Kama ilivyo kawaida, mwaka huu pia tumeshiriki katika zoezi la siku 16 za kupinga ukatili katika halmashauri ya Manispaa ya Ubungo, ambapo kwa mwaka huu 2022 tulijikita kwenye kutoa elimu katika maeneo mbalimbali. Tulitoa elimu katika maeneo ya ibada, tulitoa elimu katika maeneo ya wazi, tulitoa elimu katika maeneo ya masoko, tulitoa elimu mashuleni, tulitoa elimu kwenye maeneo ya usafiri, sehemu za usafiri, tulitoa elimu pia katika vyombo vya usafiri, tulitoa elimu kwenye TV, lakini pia kwenye redio. Mwaka huu tulijikita kwa kuwakumbusha kama jamii nini maana hasa ya ukatili, vitu gani vinavyopelekea ukatili na athari za ukatili katika jamii yetu. Kwa hiyo kama Manispaa ya Ubungo tuliwakumbusha kwamba kila mtu katika jamii anawajibika kuukataa ukatili. Kila mtu sehemu alipo anawajibika kuhakikisha anaupiga vita ukatili na kamwe hawi sehemu ya ukatili. Kwa hiyo sisi Manispaa ya Ubungo tulipita tukawakumbusha kwamba tunahitaji kuwa na Ubungo salama, tunahitaji kutengeneza Tanzania salama. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa asiufumbie macho ukatili. Inapotokea kuna ukatili, tunahitaji kutoa taarifa sehemu husika, ambapo katika sisi tuliwakumbusha kwamba tunazo ofisi zetu za kata ambapo tunao maafisa maendeleo ya jamii, tunao maafisa ustawi ambao wako pale kwa ajili ya utoaji wa elimu mbalimbali, lakini pia kwa ajili ya kusaidia wahanga wa ukatili. Lakini tunazo ofisi zetu za mitaa ambapo tuna viongozi na ambao pia na wenyewe wako pale kwa ajili ya kusaidia na kutatua migogoro yoyote inayosababishwa na ukatili. Tunao hata wajumbe wa mashina pia wapewe taarifa inapotokea changamoto zozote za ukatili. Lakini pia tuliwakumbusha walimu wawakumbuke kuwakumbusha wanafunzi wao kwamba wanahitaji kuwakumbusha kwamba wasikubali wanapoona viashiria vya ukatili. Kuna watu wazima ambao wanapenda kuwarubuni watoto kwa kuwapa pipi na vitu vidogo vidogo na lifti. Kwa hiyo watoto wawe makini wanapokutana na mazingira ya namna hiyo, watoe taarifa kwa walimu wao, lakini pia waweze kutoa taarifa kwa wazazi wao.
Kwa jina naitwa Jeni Mwakapesa, natokea asasi ya Responsive Life Skills in Tanzania. Na kabla sijachukua hatua ingine au anaelekea hatua ingine, nitaongelea maana ya ukatili. Ukatili ni kitendo chochote ambacho unamfanyia mtu kwa makusudi, ili mradi kwamba katika mawazo yako umewaza kwamba utamuumiza. Nije nizungumzie kwenye upande wa mimba za utotoni. Tumeona mabinti wengi wanapata mimba za utotoni kwa sababu inategemea kwamba mazingira aliyopo, mama unamtesa, baba ni mnyanyasaji, na kitu kingine ukija kuingizia mzazi, labda yule baba anatoka kunywa pombe, akitoka amerudi ulevi, anampiga mke wake mbele ya watoto. Ina maana pale umemfanyia ukatili mtoto na pia umemfanyia ukatili nani? Mzazi. Alafu kitu kingine ningeongelea kwenye upande wa ulemavu kwamba tumekuwa tunawanyanyapaa, kwamba tunaona kama wao hawastahili, lakini kumbe sisi wote ni watoto wa Mungu huyu mmoja.
Kwa majina naitwa Isaac Mbilinyi, natoka asasi isiyo ya kiserikali ya Alama Yangu Initiative Tanzania ambayo ipo hapa manispaa ya Ubungo. Asasi ya Alama Yangu Initiative Tanzania inashirikiana na halmashauri ya manispaa ya Ubungo katika kampeni ya kimataifa ya kukabiliana na vitendo vya ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Sisi kama Alama Yangu Initiative tumeshirikiana bega kwa bega na serikali ili jamii iweze kuelewa umuhimu na nafasi ya kila mmoja katika kupiga vita vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini zaidi ya hapo kusaidiana na halmashauri ya manispaa ya Ubungo katika kutekeleza sheria, na tuna sheria mbalimbali zilizowekwa kwa ajili ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia, sheria, miongozo pamoja na mipango mbalimbali ya serikali ili kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia vinakomeshwa kwenye jamii zetu na Tanzania kwa ujumla.
Manispaa ya Ubungo tumejikita kuigusa jamii kwa mapana yake. Tutapita katika mashule, tutapita katika vikundi mbalimbali vya kijamii, tutapita katika vyuo, tutapita hata katika maeneo ya kazi, tukiwakumbusha kwamba tunahitaji kutengeneza mazingira salama. Vita ya ukatili ni kila mmoja anawajibika kuhakikisha hawi sehemu ya ukatili, anaukataa ukatili popote pale alipo, lakini pia asinyamaze pale anaposhuhudia ukatili, atoe taarifa za ukatili.
Kwa hiyo sisi mpaka kufikia maadhimisho ya siku 16 mwakani tutakuwa tumeigusa jamii kwa mapana yake kuhakikisha kwamba hakika kila mmoja amekuwa ni mpiganaji dhidi ya ukatili wa kijinsia katika wilaya yetu ya Ubungo, lakini katika taifa letu la Tanzania, ili tutengeneze mazingira salama na rafiki kwa ajili ya uzalishaji na hatimaye kila mmoja kufikia maendeleo binafsi, lakini pia maendeleo ya serikali. Lakini tunawakumbusha pia tunayo namba ya bure, unapoona ukatili unapiga, unaweza kupiga, ni bure, ni namba 116, utapokelewa na utaweza kutoa taarifa zozote za ukatili. Tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana kwamba hii vita ni ya wote, ukatili haukubaliki, tutokomeze ukatili, tusikubali kunyamazia ukatili. Ukatili haufai, ukatili unafanya wengi washindwe kupoteza, washindwe kufikia malengo yao, lakini wengine waweze kupoteza uhai. Ukatili wakati mwingine unaongeza lindi la umaskini. Kwa hiyo sisi wote tusimame, tupambane na ukatili sehemu tulipo.
Pekee nichukue fursa hii kuwashukuru wadau mbalimbali waliopo wilaya ya Ubungo ambao ni asasi zisizo za kiserikali ambao waliwezesha hizi siku 16 kupinga ukatili, ambao bila wao hakika hili zoezi lilikuwa ni gumu sana. Kwa hiyo niwashukuru sana na niombe ushirikiano wenu kwa sababu nyie ni mkono wa pili wa serikali.
Ubungo wetu, fahari yetu. Asante.